Wale waliotumwa na afande tayari kimeeleweka jana
Yeah.
na kimeeleweka rasmi, ambako sasa amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani, lakini pia na fine juu, ambako mahakama ya hakimu mkazi Dodoma pale imewahukumu kifungo cha maisha gerezani washtakiwa wanne maarufu waliotumwa na afande, maarufu hivyo.
Ndio.
Maana ukitaja kwenye mitandao kwa haraka ni waliotumwa ndo wa haraka watu wanawapata, ama ile kesi ya binti wa Buza ndo watu wanapata kwa haraka.
Ndio.
Sasa baada ya kuwatia hatiani bwana kwa kosa la kubakwa kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Kumbuka ni kesi bana jinai namba 23476 ya mwaka 2024 ambapo ilikuwa na wakabili washtakiwa hao akiwemo bwana Clinton Damas maarufu Nyundo ambaye ni askari pia lakini yuko pia Praygod Mush, Nixon Jackson, Machuche na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Sasa hukumu hii imetolewa jana bwana Jumatatu.
Yeah.
Pia mahakama hiyo imewataka kila mmoja kumlipa binti huyo fidia shilingi milioni 1.
Wako wanne. Kwa binti ana milioni 4 hapo. Yeah, of course kesi ambayo ilikuwa inafukuziwa kwa wingi sana.
Watu wengi walikuwa wanasikiliza, fuatilia.
Binafsi mimi nimesikitika sana.
Yaani umesikitika nini baada
No, yani cha kwanza tukio linisikitisha, alafu cha pili hata pia walivyokutwa na hatia pia nimesikitika kwa sababu unajua tuna taifa linategemea nguvu za vijana.
yani tukio lenyewe. Okay. Ni kweli.
Sasa nguvu za vijana zinakwenda kufia gerezani. Unajua wamehukumiwa maisha. Na maisha katika ile mwenendo wa misamaha rais waga inakuwa kazi sana. Unajua kwa sababu rais kwenye kusamehe kuna vigezo vinaangaliwa nini nini.
Ndio. Anaangalia na nini
Ingekuwa 30 hivi unaweza kujipa moyo kwamba anachekesha.
wewe wanachekecha.
Kwa sababu kama mtu akipigwa kama miaka 30 unajua akiingia tu gerezani kuna msamaha anaupata automatically kutoka kwa bwana jela. Unajua hilo?
Okay.
Yaani ukiingia tu kuna msamaha kama miaka kadhaa hivi inakuwa ishapungua.
Pap, msamaha. Kwa tunaanzia pale kwenda mbele.
Unaona Sasa ukiambiwa maisha
Tayari kidogo.
sasa ni kwa kweli nilionea huruma, nimewasikitikia sana kwa sababu ambacho nimekiona kimegharimu maisha yao ni smartphone na bando labda la shilingi 500.
Ni kweli bando tu.
Video imerekodiwa mwezi wa 4 mwaka huu, imekuja kuonekana mwezi wa 8 hivi.
Mwezi wa umekuja kuonekana wa 8 8 yule. Mwezi wa 8 mwanzoni.
Kwa hiyo manake ni kwamba ile smartphone kama ingepotea ama ingeharibika kusingekuwa na jambo, kwa sababu ndani ya miezi 4 baada ya tukio walikuwa wanaendelea maisha yao.
Mimi kusingekuwa na jambo. Kweli. Yaani pengine watu wanaendea maisha vizuri kabisa na nini nini.
Unaona Sasa maana yake ni kwamba mtu tu alivyoweka bando lake alafu akaingia ujinga akafanya mambo hayo kwenye mtandao ikaleta issue.
Ndio ulimwengu wa kisasa. Chwa chwa tatata.
Kwa hiyo hiyo iwape somo vijana wadogo sana, vijana wadogo, wengine wanaanza, wengine walikuwa askari magereza ni nini.
Vijana watu wachukue visomo ndio wameingia kule wengine nini.
Kwa hiyo bahati yao ni mbaya mno.
Sema nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa nasoma soma baadhi ya comments, yani baada ya hili ambalo limetokea jana. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao, lakini nieleweke hivyo. Nilikuwa naona baadhi ya wana comments wasema, bwana vipi kuhusiana na huyo ambaye pengine alikuwa ametuma
Aliwaagiza mimi mwenyewe niliona. Sasa
kwenye mitandao, bwana mbona
mbona vipi vipi? Of course ni swali kubwa na sijui,
vipi sasa mbona sasa mbona tena kama wanaingilia, sio unaingilia unani huu.
unajua kuna swala moja, mambo ya kisheria bana. Kuna wakati nilijiuliza kwa nini sijasoma sheria, hususan wakati nafuatilia kesi ya Zombe. Unakumbuka kesi ya Zombe, Afande Zombe, kuhusu wale mauaji ya biashara Ile kesi bana, jinsi ilivyokuwa inaenda masikio ya watu walikuwa na hukumu zao.
Nakumbuka.
Morning Express.
Of course ni ujasiri wa ajabu sana kupakazia mtu. Ya juzi nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja anatushonea nguo Sam.
Ndio, yes.
Sasa alipokuwa pale bana,
Rafiki yetu.
Akawa ananiambia figisu za biashara
zilivyo.
Kwa anyways, bahati mbaya nimeshataja jina ila sasa sintaweka wazi.
Kuna hizo figisu za namna hiyo.
Yaani kuna figisu za biashara, kuna figisu za siasa, kuna figisu kazini.
Yes.
Na unajua moja kati ya kitu kigumu kazini, Lupokela. Mimi ukiniuliza na miaka yangu 12 niko hapa East Africa. Swala gumu sana kwenye ajira yoyote ile sio kukosa mshahara au sio kukosa ni, yani swala gumu sana kwenye ajira siku zote.